Ya nchi ni pamoja na swala la utunzaji wa mazingira. Hujambo mtazamaji wa Tumaini Television, karibu katika jukwaa la Vijana Club, ambapo kwa siku hii ya leo naangalia nafasi ya vijana katika utunzaji wa mazingira. Kufahamu mengi zaidi, niko na kina nani na ni kwa namna gani vijana wanashiriki katika swala la utunzaji wa mazingira. Ambatana nami Edvesta Tarimo mpaka tamati ya kipindi. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Asante sana.
Nafurahi kuwa nanyi kwa siku hii ya leo, kuona kwamba vijana kama nyinyi mnashiriki swala zima la utunzaji wa mazingira. Ningependa kufahamu majina yenu na ni kwa namna gani mnashiriki swala hili la utunzaji wa mazingira.
Naitwa Desderi Msafiri, natokea katika asasi isiyo ya serikali inayoitwa Environmental Conservation Community of Tanzania. Ni asasi inayojihusisha na masuala ya kijamii na mazingira kwa ujumla kwa hapa Tanzania.
Tupate kusikia kwako, na wewe unahusika na nini hasa?
Naitwa Carlos Mdem, nafanya kazi na shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo mwenzangu ameshalitaja linaitwa Environmental Conservation Community of Tanzania, kwa kifupi inaitwa ECCT. Tunajihusisha na uhamasishaji katika jamii kuanzia ngazi ya mashule, kwenye taasisi, kwenye jamii kabisa, mtaani, kote huko tunapita kwa ajili ya kuwapa elimu watu wetu ni namna gani wanaweza kutunza mazingira. Hilo ndio jukumu letu kubwa na taasisi yetu hii ya ECCT. Yeah.
Kabla hatujaenda mbele zaidi, nigeuke kwako Desderi. Swala la mazingira ni nini hasa tunapozungumzia mazingira?
Mazingira ni jumla ya viumbe hai na mambo yote yanayopatikana juu ya uso wa dunia. Na mazingira yanaweza yakawa yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni mazingira ya kiasili na sehemu ya pili ni mazingira ya kutengenezwa na mwanadamu. Mazingira ya asili tukimaanisha miti, milima, mabonde na vile vyote ambavyo tunasema Mungu ameviumba, viko toka kuumbwa kwa dunia. Na katika upande wa pili wa mazingira yale ambayo yametengenezwa na mwanadamu au human made environment, ndio tunazungumza barabara, miundombinu hizo, barabara, viwanja, majengo makubwa na ile miundombinu yote mwanadamu ambao ameiweka yeye kwa kutumia ujuzi au maarifa yake.
Tufahamu sasa swala la mazingira linahusika vipi hasa katika mabadiliko ya tabia nchi?
Yes, mazingira na mabadiliko ya tabia nchi havipishani, kwa sababu mazingira na mabadiliko ya tabia nchi ni vitu ambavyo vinafuatana, na mabadiliko ya tabia nchi ni yale mabadiliko yote ambayo yanaweza yakawa ni mabadiliko ya kani upepo, kani hewa, joto, ongezeko la joto au mambo mengine ambayo yanatokana na labda athari za kimazingira ambazo zinasababishwa na shughuli za kila siku za mwanadamu. Mazingira yanapokuwa yanaathiriwa na mwanadamu, hivyo hivyo yanaendana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaweza yakawa ndio kuongezeka kwa ukame, labda kwa sababu ya shughuli za kibinadamu za kukata misitu na miti, ukame pamoja na ukosefu wa mvua za kutosha au mvua zinazozidi kipimo au mvua zinazokuja zikipishana kwa misimu. Kipindi cha msimu wa mvua refu zinakuwa fupi, kipindi cha mvua fupi zinakuwa refu. Hayo yote ni mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaendana na mazingira. Mazingira yanapoathirika, mabadiliko ya tabia nchi pia yanaathirika, kwamba kama jina linavyosema, mabadiliko ya tabia nchi nayo yanakuwa yanatokea. Hayo mabadiliko ndio tuliozungumzia: ukame, mvua hizo ambazo zinapishana pishana, mafuriko na masuala mengine mengi.
Ninyi kama taasisi ambayo mmeamua kujikita kwenye swala la mazingira, sasa tujikite kwenye pointi yetu hapo. Tuzungumzie sasa, tumeshaona kwamba ni kwa namna gani mabadiliko ya tabia, utunzaji wa mazingira unachangia mabadiliko ya tabia nchi. Sasa tuende katika engo ya ukusanyaji wa taka pembezoni mwa mji. Ni kwa namna gani hili linaweza likasaidia mabadiliko ya tabia nchi?
Yes, kama unavyosema ni kweli, nimekuwa nikiweka katika mitandao yangu ya kijamii, hata katika ukurasa wetu wa taasisi yetu ECCT tumekuwa tukiweka picha na shughuli nzima sisi kama vijana Ambazo tumekuwa tukizifanya katika jamii, katika kutunza mazingira, kudhibiti taka na masuala mengine ya kusafisha miji yetu na upandaji wa miti hata katika bichi. Tumekuwa tukifanya hivyo na mwenzangu kwa muda mrefu sana, ni miaka mingi imepita, na tumekuwa chachu kwa vijana wengi sana katika kuwa inspire, kuonyesha kwamba vitu vinawezekana, na tumekuwa tukibuni hiyo miradi na mingine inakuwa ni ya watu wanatushirikisha. Kama ulivyozungumzia masuala ya ukusanyaji taka, huwa tunahamasishaga watu katika maeneo tofauti tofauti, vikundi vya jogging club, wanafunzi wa vyuo, sekondari, shule za msingi, wakazi, kwenda kusafisha katika maeneo ya bichi. Katika kusafisha kule ni katika kukabiliana pia na athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa kuwa utupaji wa taka zinatupwa mtaani, lakini kupitia mitaro, ile mifereji ya barabarani zinasafirishwa mpaka kwenye beach. Beach ambayo ni sehemu, ni tunasema ni open space, haina mmiliki isipokuwa labda zile ambazo zimekodiwa, ila ni open space, kila mtu anaweza kwenda akafanya chochote, akatupa takataka, hakuna mtu anayejali. Sisi kama taasisi tumekuwa tukijikita kutoa elimu, baada ya elimu kuhamasisha sasa watu tuendeni tukasafishe, tutunze mazingira yetu yawe safi, yawe salama kwa mustakabali wa afya zetu na afya za kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Zaidi ya yote pia kukabiliana na hayo masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Kaka, nitake kusikia kutoka kwako. Amezungumzia kwamba ushiriki wa vijana pamoja na jitihada zote ambazo mnazifanya ikiwepo swala la kuandaa jogging na vitu vya aina mbalimbali katika kuhamasisha vijana wachukue hatua katika swala zima la utunzaji wa mazingira, lakini bado tumeona mwamko ni mdogo. Unafikiri ni kitu gani hasa ambacho kinafanya nyinyi mnakwama, vijana wanashindwa kutunza mazingira?
Mwamko ni sio mdogo wala sio mkubwa. Kwa nini nazungumza hivi? Kwa maana ya ni tulivyoanza kufanya hizi kazi za mazingira, hasasa hizi za kuhamasisha masuala ya usafi kwa watu wetu kama miaka 10 iliyopita, ilikuwa kidogo inakuwa changamoto sana, lakini sasa hivi changamoto hiyo imepungua. Kwa maana hata ukiwaambia vijana tayari kuna namna fulani wanaelewa kuhusiana na hizi shughuli, lakini bado hatujafikia kile kiwango ambacho tunatamani hata serikali, hata wadau wa mazingira, hata mazingira yenyewe yanahitaji kuona kila kijana au kila Mtanzania au anakuwa ana wajibu, ana wa kujitolea, wa kuona ni wajibu wake kusafisha mazingira. Lakini changamoto kubwa ambayo ipo tunafikiri ni uelewa. Uelewa ndo jambo kubwa ambalo tunahitaji kuwekeza jitihada kubwa, kwa maana kukuza uelewa kuanzia mashuleni, kwenye taasisi ambazo zina hawa vijana na sehemu zote ambazo vijana wanapatikana, mpaka kwenye jamii husika, kwamba tuendeleze kuongeza jitihada zaidi za kufikisha hii elimu kwa vijana, kuwaonesha ni jinsi gani wana wajibu wa kutunza mazingira, si tu kwa faida ya kuweka mazingira safi kama tunavyozungumzia. Mwenzangu hapa amezungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Ni tatizo kubwa ambalo athari zake hata mimi na wewe hapa tunaziona. Kuna ukosefu wa maji, kuna migogoro ya wakulima na wafugaji, kuna masuala ya nishati. Sasa hivi tunapata changamoto kubwa, hatupati nishati ya kutosha kwa sababu nishati yetu nyingi inategemea vyanzo vya maji. Sasa kwa mazingira ya hivi karibuni kumetokea uhaba mkubwa sana wa maji kutokana na vyanzo vya maji vingi kukauka, ambavyo ndio vinapeleka maji kwenye sehemu za kuzalisha nishati, kwenye kilimo na sehemu nyingine. Manake athari hizi zinakuja kuleta madhara makubwa kwenye jamii kama tumeanza kuyaona. Sasa fikiria kwamba mvua zisinyeshe mwaka mzima, na hiyo itakuja kutokea kama jitihada hazichukuliwi. Sasa kuonyesha hiyo hali, manake tayari tunakuwa tuna mwananchi yeye anaona ana wajibu wa kufanya hiki kitu, kwa sababu mwanzo walikuwa wanaona kama wanalazimishwa, kama serikali inalazimisha, labda wana mazingira hawa wamelipwa, wanafanya hizi kazi, sasa wanakujeje sisi kutuhamasisha sisi tufanye hiki kitu? Lakini sasa hivi tuna namna nzuri ya kuelezea athari hizi zinamkumba kila mtu.
Kuanzia mtoto mpaka mkubwa, kuanzia tajiri mpaka maskini. Sasa ni wajibu wetu sisi vijana, hata sisi tunashukuru tunapopata fursa hii ya kuzungumza na wadau ambao mnafikia vyombo vya habari, Tumaini Media ambayo inafikia watu wengi Tanzania nzima, manake watasikia haya tunayozungumza, watasikia jitihada hizi, watasikia hii elimu ambayo tunaifikisha kwa vijana ambao sasa italeta tija kubwa kwa watu wengi, kwa maana sisi tunafikia watu wachache kupitia taasisi yetu, lakini tunapozungumza huu ujumbe kupitia vyombo vya habari, manake unawafikia hata Watanzania ambao sisi hatuna uwezo wa kuwafikia.
Umezungumzia nikakumbuka mkutano wa AMECEA uliofanyika mwezi Oktoba mwaka huu.
Ndio.
Mwezi mmoja umepita. Sasa miezi miwili imepita kama sijakosea.
Ndio.
Moja ya kitu ambacho kilichozungumziwa ni ushiriki wa vijana katika swala la utunzaji wa mazingira. Na kama ulivyozungumza, umesema kwamba swala la elimu linatakiwa liendelee kutolewa kwa vijana ili waweze kushiriki. Lakini unafikiri kwamba swala la elimu ndio hasa inayopelekea kwamba vijana washindwe kuwa na mwamko wa kuweza kujiingiza katika swala zima la utunzaji wa mazingira?
Mimi binafsi naweza nikasema hilo ni kama 100%. Kuna wanakwambia kwamba huwezi kubadili kitu ambacho hukijui, si ndio? Sisi tunataka tubadili mitizamo ya watu waweze kuona umuhimu wa kutunza mazingira kwa kuwaonyesha athari na kuwaonyesha umuhimu wa kutunza mazingira, si ndio? Sasa kama mtu atahamasikeje ukimwambia kwamba twende tukasafishe baharini au twende tukasafishe sokoni au twende tukasafishe eneo la hospitali, mtu pale kwanza atakuuliza una bei gani, si ndio? Au unanilipa shilingi ngapi? Kwa sababu binafsi anaona kabisa hilo sio jukumu lake, si ndio? Sasa kwa nini nasema hivi? Kwa maana tunapokuwa tunajaribu, tunapokuwa tunazungumzia au tunaelimisha jamii, tunawapa hizi taarifa sasa waone kwamba kwa nini hawa watu wanafanya hiki, kwa nini hawa watu kila siku, au kwa nini serikali inahamasisha watu wanafanya usafi kila mwisho wa mwezi, au kwa nini serikali, au kwa nini wadau wa mazingira kila siku wanahamasisha watu kupanda miti, au kwa nini kila siku serikali na wadau inaelimisha wananchi waache kukata miti, wapande miti, waache kutumia mkaa. Sasa hivi vitu vyote vinahitaji mwananchi ajue kwa nini wanamkataza.
Nyinyi vijana mmewekeza nguvu nyingi kwenye swala la utunzaji wa mazingira. Ile hali imesema kwamba ni taasisi isiyo ya kiserikali, taasisi ambayo imeamua kujitolea. Ni kwa namna gani sasa mnaendesha shughuli zenu za utunzaji wa mazingira ile hali kabisa tunaona bado mko katika masuala pia ya kutafuta riziki?
Yes, ni kama unavyosema, ni ukweli usiopingika kwamba vijana wengi sana wanamaliza vyuo vikuu wakiwa na mentality ya kwenda kuajiriwa pamoja na kujiajiri. Hata mimi nilikuwaga hivyo, japo nilikuwa nimeshaingia kwenye masuala ya mazingira toka mwanzoni kabisa nikiwa naanza chuo mwaka wa kwanza miaka 2015 huko mpaka leo. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli, hata unapomshirikisha katika kushiriki shughuli kama hizi za kijamii ambazo zinahitaji ujitoe, utoe muda wako, utoe maarifa yako, utoe ujuzi wako, utoe hata saa nyingine sehemu ya kipato chako katika kupush au kusukuma haya mambo yaweze kwenda. Ni ngumu sana kwa vijana kuingia moja kwa moja. Lakini sasa sisi kama shirika au asasi isiyo kwa serikali hatutakiwi kutengeneza faida yoyote katika zile shughuli ambazo tunazifanya. Zaidi sisi tunapaswa ndo tuisaidie jamii kwa hali na mali ili tuweze kukabiliana na hizo changamoto za kimazingira. Lakini tunaamini hiki tunachokifanya kuna watu wanaona na kuunga jitihada ambazo tunafanya, kwa sababu tunaisaidia jamii na dunia kwa ujumla. Swala la mabadiliko ya tabia nchi ni la kidunia, kila sehemu linasemewa, kila sehemu linazungumziwa. Wapo watu wanaoona hizi juhudi wanaamua kuungana na sisi katika kuwezesha baadhi ya mambo yaweze kwenda. Mathalan, tuna shughuli ya usafi wa kijamii. Mimi siwezi nikanunua mifuko 300, reki, viroba, pamoja na vitu vingine vya kitaalamu ambavyo vinahitajika. Lakini kuna watu wanajitolea.
Pana mmeamua kufanya zoezi la usafi, kusafisha fukwe zetu. Sisi ni wadau, huwa tunatumia fukwe kwa ajili ya kufanya mazoezi. Tutachangia mifuko 100. Tunafanya kwa ujumuishi kwamba tunawashirikisha wadau kwa kadri ambavyo wanaona wanaweza kusaidia, wanasaidia.
Mtazamaji wa Tumaini Television, kama ndio kwanza unafungulia Tumaini Television, hewani ni kipindi cha Vijana Club, ambapo kwa siku hii ya leo nimejikita swala la utunzaji wa mazingira. Kwa namna gani basi vijana wanashiriki kuhakikisha kwamba mabadiliko ya tabia nchi ambayo dunia imekuwa ikiimba kila siku kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanachagizwa na swala zima la utunzaji wa mazingira. Kwa siku hii ya leo ninaangalia ni kwa namna gani vijana wanashiriki katika utunzaji wa mazingira. Kuna kitu ambacho umezungumzia kwamba kwa wakati mwingine mnafanya shughuli zenu binafsi, inawalazimu nyinyi kuingia mfukoni ili kuweza kuendelea kuratibu namna ya kufanya kazi na hii taasisi na kuhakikisha kwamba elimu inawafikia jamii. Lakini wanakuambia kwamba mkono mtupu haulambwi na hakuna kazi yoyote mtu anayetaka kufanya kazi yoyote isiyokuwa na ujira wote. Je, kwa upande wenu nyinyi kama nyinyi, wapi fursa ya swala la utunzaji wa mazingira kwenu ipo pamoja na vijana wengine kwa ujumla?
Fursa ni nyingi na ni kubwa. Nijizungumzie mimi binafsi, nimekuwa nikihamasisha na kufanya hizi shughuli za udhibiti wa taka na utunzaji wa mazingira kwa muda mrefu sana. Kupitia hivi ninavyofanya, uzoefu nilio nao na namna ambavyo ninajua haya mambo yanavyoenda, wamekuwepo wanatokea watu wanafanya tafiti. Nichukulie mfano, walikuja watu kutoka Copenhagen University wanafanya tafiti ya masuala ya plastiki Tanzania. So kwa sababu mimi nimekuwa ninafanya hivi kwa muda mrefu, nina uzoefu, nina takwimu, ninajua mitaa na maeneo yote, wamekuwa wakinitumia katika kufanya tafiti zao. Sasa unajua wakishanitumia hivyo, naingia kama mtaalamu hapo, sio kama mtu tena wa kufanya masuala ya kijamii. Naingia kama mtaalamu kwamba natoa knowledge nilionao, skills nilizonao na uwezo nilionao katika kuwasaidia kufanikisha tafiti nyingine nyingi. Kwa hiyo hapo ndipo inaponisaidia mimi na saa nyingine wenzangu. Vile vile tunasema taka ni ajira siku hizi. Kuna ukusanyaji wa taka, vijana wanakusanya taka, wanauza kwenye vituo vya kukusanyia taka hizo, wanapata kipato. Na taka ni biashara kubwa sana, nisema hatujaweka nguvu nyingi katika kuifanya. Mathalani biashara ya plastiki, maana nimeifanyia tafiti kwa muda mrefu. Ni kweli waliowekeza kwa kiwango cha kati katika manunuzi ya plastiki na kuzisaga wanapata faida kubwa sana, kwa sababu wanasaga saga, wanapeleka katika viwanda, zinasafirisha nje ya nchi, zinatengeneza baadhi ya materials ambazo zinapatikana hapa nchini. Kinachotukwamisha labda vijana ni kukosa ile capital, mtaji wa kufungua labda kiwanda kidogo cha kusaga plastiki. Otherwise ni biashara ambayo inalipa sana, ina fedha nyingi sana, na tunakuwa tunaifanyia tafiti, tunaiandikia miradi kuwasaidia wengine na kujisaidia pia sisi.
Tushikilie hapo hapo, ngoja nigeukie kwa kaka wa miradi, nisikie kutoka kwako na ili wewe unazungumziaje?
Desideri ametoa mifano kadhaa michache kwamba yeye kupitia uzoefu wake wa kufanya kazi muda mrefu amekuwa akipata fursa mbalimbali, wataalamu wakija wa ndani na nchi za nje wanamtumia. Hiyo ni fursa kwa upande wake, maana utaalamu wake ule ambao amejifunza tayari unatumika. Maanake hata vijana wengine kama bila kuangalia wanapata shilingi ngapi, maanake unapowekeza muda kwenye jambo, maanake unapata uzoefu na ujuzi. Maanake ule ujuzi sasa baadaye unageuka unakuwa fursa kwako. Umeona, hiyo ni namba moja. Lakini vile vile kupitia shughuli hizi ambazo tunazifanya, mfano tukienda baharini au kwenye mitaa tunakusanya taka, na kule kuna taka za aina nyingi. Kuna hizi za plastiki, nadhani wengi mnaona magari yanabeba taka nyingi sana, nani hizi chupa za plastiki na maplastiki mengine. Ukipita mtaani huko utaona sehemu nyingi wanakusanya. Hiyo ni fursa sasa, lakini kwa namna ambavyo inaonekana kama ni ya watu fulani ambao Wa chini sana, lakini ni fursa ya mtu yoyote anaweza kuifanya, kwa sababu ukiangalia kipato kinachopatikana pale, pengine hata mwajiriwa wa serikali wa ngazi ya kati hafikii, hata ngazi pengine hata ngazi ya juu hafikii kile kipato ambacho kinapatikana kwenye kuuza plastiki.
Kutokana na kila ambacho mmekizungumzia kadri ya mazungumzo tuliokuwa tunazungumza hapa katika jukwaa la Vijana Club, tumegeuza harakati kuwa fursa. Unafikiri ni kitu gani ambacho kifanyike ili vijana waweze kuona kwamba swala la utunzaji wa mazingira linaweza likawa ni sehemu yao ya ajira, lakini pia pasina kuleta uharibifu zaidi wa mazingira na kusaidia mabadiliko ya tabia nchi?
Yeah, nafikiri kubwa zaidi ni watu wenye mamlaka, kwa maana ya serikali. Serikali ina mipango mingi na vijana ina mipango mingi sana ya kuwaendeleza vijana, na tunaona mingine inafanyika, lakini kwenye uwanja huu wa kimazingira wajaribu kuweka hamasa kubwa zaidi, kwa maana kuonyesha sasa kwamba hata hiyo kama wanatoa mikopo, kama wanatoa mafunzo, kama wanatoa kitu chochote, sio serikali tu, hata wadau wengine, makampuni, taasisi, kama wanatoa fursa za kujifunza kwa vijana, wanatoa mitaji, waangazie hili eneo la utunzaji wa mazingira. Kama kijana atakuja na wazo ambalo linaonyesha ujasiriamali ambao utapelekea kutunza mazingira, basi huyu apewe kipaumbele. Nadhani hii itahamasisha vijana wengi kuona kwamba okay, hata sisi tukienda huu upande, manake tayari tutaweza kutizamwa.
Mkutano wa utunzaji wa mazingira wa 27 tunaoita COP27 uliofanyika nchini Misri, kuna vijana walipata fursa ya kushiriki ili waweze kutoka basi na ile elimu watakaporejea nchini mwao waweze kuangalia kwamba ni namna gani wataitumia ile elimu iliyojadiliwa kule na vitu mbalimbali, waweze kusaidia vijana wenzao katika nchi zao kuweza kutunza mazingira, kulinda mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini katika ule mkutano vijana walitupia lawama viongozi katika nyanja tofauti tofauti kwamba waangalie ni kwa namna gani uharibifu waweze kushughulikia uharibifu unaofanywa unaosababisha mabadiliko ya tabia ya nchi. Ile hali tunaona katika mazungumzo yetu mmesema kwamba vijana wengi hawataki kushiriki, wanalipa kisogo swala la utunzaji wa mazingira. Unafikiri ni nini hasa kifanyike kwa vijana?
Ndio maana tunasema jitihada zaidi zinahitajika, kwa maana kwa hapo wao walipofanya bado kuna jitihada nyingine zinahitajika kufanyika. Ndio maana unakuta labda hata vijana waliokuwepo huko kwenye huo mkutano wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, nao bado waliona kwamba serikali zao kwenye nchi zao walizotoka bado hazikidhi yale matakwa ya kuhakikisha kwamba yani ili swala linazungumziwa vile ambavyo linatakiwa lizungumziwe. Naona bado wanaona hiyo nafasi, bado wanaona hilo pengo kwa viongozi lipo. Ndio maana unakuta wao wakiwa kwenye hiyo mikutano wanaweza kulaumu na vile vile kulalamika kwamba hatuoni serikali zetu zikifanya, lakini jitihada zipo, lakini bado zinahitajika ziongezeke. Lakini jitihada hizi za serikali zinavyoongezeka, manake na wewe kijana uko wapi? Sasa labda sisi vijana, labda vijana waliopata nafasi ya kushiriki na kwenda huko kwenye mkutano, wao kama wao wameonyesha nini kwenye serikali au kwa wadau wengine wa mazingira kwamba jamani, sisi tulikuwa kwenye mkutano huu unazungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kidunia, na tumezungumza haya na haya na haya, labda tumepata haya na haya na haya. Je, yani tunatakiwa tufanye 1 2 3. Nafikiri hili ni swala la pande zote mbili. Vijana wakifanya kazi yao ya kushauri serikali labda kufanya kazi fulani ambazo zinasaidia katika jitihada hizi za kutunza mazingira, zikashindwa kupata ushirikiano kutoka kwa serikali, basi walalamike. Lakini kama bado hazijafanyika kwa upande wao, nadhani hakuna mtu wa kumlaumu. Tunatakiwa sisi wote kuja pamoja, kwa maana serikali na vijana, kuona kwamba sasa sisi kama vijana tunawekaje utaratibu mzuri ili hawa watu watusikilize.
Tushikilie hapo hapo, nitake sasa kusikia kwako kutoka kwako Msafiri kwamba swala la utunzaji wa mazingira limekuwa limepewa kisogo sana na vijana. Tuangalie sasa kwako, Tanzania ya kijani inawezekana vipi ili hali kwamba tunaona vijana hawataki kufanya kazi ambazo haziwapi faida?
Yes, kama tulivyosema, tumesema hizi kazi ni za kujitolea, lakini kwa namna fulani kuna fursa nyingi Na kubwa sana. Hata sisi tumekuja na programu ya Regreening Beach. Hii ni program ambayo tumekaa chini, tumeitengeneza, tumeiwekea mfumo na inauzika niseme. Yaani kwamba wadau wanaona hiki tunachofanya ni kitu practical, kinaweza kutekelezeka na kinawezekana kwa mustakabali wa bichi zetu kwa Dar es Salaam. Tumepiga mahesabu, Dar es Salaam ina bichi nyingi sana tena kubwa.
Tukiachana na swala la bichi, tuangalie sasa Tanzania kijani.
Ndio ushiriki sasa Tanzania.
Tanzania kijani inawezekana na vipi katika harakati zenu mnazozifanya?
Tanzania. Yes, Tanzania ya kijani inawezekana kwa sababu ili swala la utunzaji na usafi wa mazingira linawezekana pale endapo kila mmoja atalifanya kuwa ni jukumu lake binafsi, sio la serikali. Sasa tukianza na dhana ya kwamba sio jukumu la serikali, ni jukumu letu binafsi, ndio hapo tunapaswa kuchukua hatua na kutumia fursa ambazo zinapatikana katika kuifanya Tanzania ya kijani, katika kuitekeleza hiyo azma ya Tanzania ya kijani, na sisi kuhakikisha pia kuna namna tunafaidika. Ndio kama nilivyosema, kama kuna uwezo wa vijana wa kuandika miradi waandike. Zipo taasisi kubwa za kimataifa zinatoa fedha kwa ajili ya kujenga mambo, kuhakikisha yanasonga mbele. So vijana wasiogope au tusiogope kutumia fursa zilizopo katika mazingira. Ili mradi una uwezo, una skills zako, una maarifa yako, una elimu yako, kaa chini, design mradi, andika, tutaelekezana ni wapi ambapo tunaweza kuzifikisha na watu wakaona kile ambacho tunafanya na wakaunga mkono.
Mwisho kabisa sasa nitake kusikia kutoka kwako pamoja na Msafiri. Mnafikiri kwamba ni nini kifanyike sasa ili kuweza kuwa na mabadiliko ya tabia nchi yaliyo salama katika swala zima la utunzaji wa mazingira?
Cha kwanza ni kuzidisha elimu, na swala la elimu ni elimu kuwafikia wananchi hadi mwananchi wa kawaida kabisa, kuanzia tunasema family level, level ya familia. Sasa elimu hii itolewe na taasisi za kiserikali, zisizo za kiserikali na watu wote wenye mwamko katika jamii. Baada ya elimu ndio utekelezaji wa kile ambacho sasa tumeshawafundisha kwamba kushiriki mguu kwa mguu, mkono kwa mkono katika shughuli za utunzaji wa mazingira na udhibiti wa taka katika jamii, ambayo itapelekea kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi kuanzia level ya kifamilia mpaka level ya kitaifa na mwishoni level ya kimataifa.
Kaka, nipate kusikia kwako.
Utayari na wajibu, yaani kuhakikisha kwamba kila mmoja anatimiza wajibu wake. Mwananchi timiza wajibu wako. Serikali timiza wajibu wako. Kijana timiza wajibu wako. Shirika binafsi au kampuni timiza wajibu wako. Mfano, kampuni ina wajibu wake kwenye masuala ya kimazingira. Taasisi za elimu zina wajibu wake katika mazingira. Mwananchi ana wajibu wake katika mazingira, anatakiwa kufanya nini? Serikali ina wajibu wake katika kutunza mazingira, inatakiwa kufanya nini? Umeona? Lakini sasa hapa mpaka ukiangalia, ukienda kwenye mijadala mingi, kila mtu anamrushia mpira mwenzie. Kila mtu anamrushia mpira mwenzie, manake bado hatuko tayari. Ila mimi naamini tukishakuwa tayari, haya mambo hatutakaa tuyazungumze, tutakuwa tunaona tu vitendo huko barabarani.
Asante sana, niwashukuru kwa muda wenu. Na mtazamaji wa Tumaini Television, swala la utunzaji wa mazingira linaanzia na wewe katika familia yako, tukiamini kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi yanachagizwa na wewe. Hadi wakati mwingine, ndio tamati ya kipindi cha Vijana Club kwa siku hii ya leo. La kwangu jina ni Edvesta Tarimo, ndio tamati ya kipindi cha Vijana Club kwa siku hii ya leo. Nyuma ya kamera alikuwa Stadius Aristides pamoja na Evans Dole. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television.